Siku moja baada ya hospitali ya Lodwar kusombwa na maji na kuathiri huduma za afya, sasa usimamizi wa hospitali hiyo umeweka bayana kuwa mafuriko hayo yalitoka katika barabara iliyo na mkondo dhaifu wa kuelekeza maji. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Ni mvua ya gharika iliyosababisha maafa siku ya Jumanne wiki hii. Maji ya mafuriko yalisomba hospitali ya rufaa ya Lodwar na kuwaacha wagonjwa taabani kama inavyodhihirika katika video hii iliyosambaa mitandaoni. Wodi hii ilifurika, wagonjwa waliolazwa wasijue la kufanya. Alhamisi ya leo, runinga ya TV47 ilizuru hospitali hiyo kubaini hali halisi na tumebaini kuwa kwa sasa mambo ni shwari. Maji hayo ya mafuriko yaliweza kutolewa na huduma za afya zimerejea.
What happened is that some of our caretakers were at the hospital and the rain was too heavy and it caused flash floods. It affected the whole of Lodwar town. This is the ward that was affected.
Mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Lodwar Joseph Epem amejitokeza na kusema kuwa maji hayo yalitoka upande wa barabara kuu ya Lodwar kuelekea Kakuma. Maji hayo yalivunja kuta za hospitali hiyo na kusababisha maji kufurika.
And it was all because of since the Chinese contractor finished the construction of A1 road, there were some blockages that happened. And we have not witnessed heavy rainfall of such a magnitude since the completion of that road.
Wakazi mjini Lodwar wanataka serikali kuchukua hatua dhidi ya mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu la kutengeneza barabara hiyo ili atengeneze upya mkondo wa maji katika barabara hiyo.
Lakini sasa tangu Chinese aweke ukuta na barabara, akaweka drainage ambayo ni poor.
Gari ya GK serikali ya CID juzi maji ilibeba. Yeah? Mpaka serikali yenyewe mnabeba na maji yenu ambayo barabara ambayo mlijenga tena. That's a big shame. Gari inafanya somersault na ni gari ya CID. Sababu ya poor drainage. Mtu anadhani ni barabara kwa ameingia kwa shimo ndani.
Tuna nyumba ile permanent. Sisi tuna manyumba ile ya queen ambayo unakunjana ndio unaingia. Sasa manyumba kama hiyo imeenda.
Mvua hiyo haijaharibu hospitali pekee bali pia nyumba zimesombwa na biashara kuathirika pakubwa. Elizabeth Atieno, TV47.